بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس السادس: بعثت بالحق والعدل. وقف الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر بقضيب في يده، فمر بسواد بن غزية وهو خارج من الصف، فضربه بالقضيب في بطنه وقال له: استقم يا سواد. فقال: أوجعتني يا رسول الله، وقد بعثت بالحق والعدل، فأقدني من نفسك. فكشف الرسول صلى الله عليه وسلم عن بطنه وقال: استقد يا سواد. فاعتنق سواد وقبل بطنه، فقال له صلى الله عليه وسلم: ما حملك على ذلك؟ فقال سواد، فقال: يا رسول الله، أردت أن يكون آخر العهد أن يمس جلدي جلدك، أن يمس جلدي جلدك، فدعا له بخير. درس يا ستة، الدرس السادس: بعثت بالحق والعدل. Umetumwa pamoja na haki na uadilifu. Hiyo ndio unwani ya darasa ya leo, inaelezea kisa cha Sawad bin Ghaziya radhiyallahu anhu. Anasema waqafa ar-rasul sallallahu alayhi wasallama fi ghazwati Badr, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallama katika vita vya Badri, biqadibin fi yadihi, na fimbo mkononi mwake. Alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na fimbo mkononi mwake, ndio maana ya alqadib. Famarra bisawadi bin Ghaziyata, akampitia Sawadi ibn Ghaziya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampitia Sawadi bin Ghaziya, walikuwa wamesimama kwenye safu. Wa huwa kharijun min as-safi, na hali ya kuwa yeye Sawad ni mwenye kutoka nje ya safu, kwa maana hakunyoka katika safu au hakunyosha safu, yeye kajitokeza kidogo. Wa huwa kharijun ani safi au kharijun min as-safi, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kutoka katika safu. Fadharabahu bilqadib fi batnihi, akampiga yeye kwa alqadib, kwa fimbo kwenye tumbo lake. Kwa hiyo alqadhibi hii ndio ile iliyotajwa na al-Imamu Turtushi katika ambayo amenukuliwa na al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake, kanukuliwa vile vile na Ibn Hajar al-Haytami Katika Kafu Raai kwamba alipoulizwa kuhusiana na masala ya kupiga ngoma na kucheza, kwa watu wakawa wanapiga alqadhib ala aladim. Kuna mmoja anasema alqadhib katika kutetea maulidi, qadhib hapa ni wanawake, si Kiarabu cha wapi? Sema hawajui wanawake hapa, qadhib maana yake ni wanawake. Hicho si Kiarabu, itakuwa labda ni lugha nyingine. Hii Kiarabu alqadhib maana yake ni fimbo, aladim maana yake ni ngozi. Kwa hiyo walikuwa wakipiga fimbo kwenye ngoma, kwa sababu ngoma inaombwa kwa ngozi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa ameshika alqadhib, anakagua safu, analikagua jeshi. Kwa alipokuwa anapita katika safu zile, ikawa Sawadi bin Ghazia ametokeza hivi, yuko nje ya safu. Fadarabahu bilqadhibi fi batnihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampiga na kile kifimbo, pia wasema kijitawi, kifimbo akampiga nacho, fi batnihi, katika tumbo lake. Waqala lah, na akamwambia istaqim ya Sawad, nyoka ewe Sawad. Faqal auja'tani ya Rasul Allah, akamwambia umeniumiza ya Rasul Allah, umenipiga umeniumiza. Auja'tani ya Rasul Allah, umeniumiza ya Rasul Allah. Waqad bu'ithta bil haqqi wal adl, na hali ya kuwa wewe umetumwa kwa haki na uadilifu. Kwa hiyo kama ndio hivyo, faaqidni min nafsika, nilipizie kisasi kwenye nafsi yako, nataka kulipiza kisasi na mimi nikurudishie ya Rasulullah. Umenipiga, umeniumiza, na wewe umetumwa kwa haki na uadilifu, nataka kulipiza na mimi. Faaqidni binafsi min nafsika, basi nilipe kisasi kwenye nafsi yako. Fakashafa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam an batnihi, akafunua Mtume sallallahu alaihi wasallam tumbo lake. Waqala istaqid ya Sawad, akamwambia alipa kisasi ya Sawad, nilipizie, simuumia basi lipiza. Istaqid ya Sawad. Fa'tanaqa Sawad wa qabbala batna, fa'tanaqahu Sawad wa qabbala batna, akamkumbatia Sawadi, akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallama na akalibusu tumbo lake. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallama ma hamalaka ala dhalik, akamwambia, akamuuliza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo gani lililokupelekea juu ya hilo, kwa nini umefanya hivi? Faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, aradtu an yakuna akhirul ahdi, nimekusudia kuwa iwe mwisho wa wazama, mwisho wa zama zangu mimi za kuishi. Ayamassa jildi jildaka, ni kugusana ngozi yangu, kuigusa ngozi yangu ngozi yako. Fadaa lahu bikhair, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea yeye khair, kwa sababu tunakwenda vitani huku pengine nikafa, sasa nataka mwisho wangu mimi nimegusana na wewe. Kwa fadaa lahu bikhair, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea khairi. Katika habari hii, katika swala hili au kisa hiki, zimekuja habari tofauti tofauti zinazoonyesha kama kisa kiko tofauti. Kwa hiyo utakuta sehemu nyingine, kwa mfano katika Dhaif Abi Daud, Sunan Abi Daud, Sheikh Albani amedhoofisha kule, lakini habari nyingine na sehemu nyingine kadhalika. Lakini habari hii katika As-Silsila Sahiha juzuu ya 6 kurasa wa 808, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alikitaja kisa hiki fahassanahu au fahassanaha, akifanya tahsin kusema ni hasan. Akaeleza kwamba hata Al-Hafidh katika Al-Isaba ametaja njia nyingine ambayo inaonyesha kwamba inatilia nguvu hapa. Hata njia nyingine ni mursal, wallahu a'lam.
Maelezo kama haya utayapata katika as-silsila sahiha. Man indahu silsila? Na shayuna hamna silsila sahiha dhaifa, hamna. Mwanunua vitabu gani? Si mnunua vitabu? Eh, Sheikh. Kuna vitabu vingine unajua kuna vinapewa kipaumbele kipaumbele. Sasa Allahu yu'inukum, Allah atawapa msaada wake biidhni. Kwa hiyo iko habari hii katika silsila sahiha, nadhani imeeleweka. Iftidau asra Badr, kukombolewa mateka wa Badr. Iftidau asra Badr, kukombolewa kwa mateka wa Badr. Istashara ar-rasul, hiyo ni habari moja katika darasa ya 6. Istashara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ashaba fima yaf'alu bi asra Badr, aliwataka ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake kuhusiana kile ambacho atakifanya kwa mateka wa Badr. Tuwafanye nini? Vita vimeisha, tumewateka hawa makufar, tuko nao, haya tuwafanyeje? Zaidi ya watu 70. Faashara alayhi Umar biqatlihi radiyallahu anhu, biqatlihim, akampa ushauri Mtume, yani akamshauri yeye Umar kuwaua. Akamwambia Rasulullah, hao tuwachinje tu, tuwafanye nini zaidi ya hivyo? Lete mmoja mmoja ama tupige nadhrib unuqa, kadhie maisha. Kwa hiyo tuwalee watu hapa ambao wana faida. Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu, faashara alayhi Umar biqatlihi, akatoa ushauri kwake yeye Umar wa kuwaua. Wa ashara alayhi Abu Bakr an yubqiyahum, na akamshauri yeye Abu Bakr kuwabakisha. Wayakhudha minhum alfidaa, na kuchukua kutoka kwao kikomboleo, yani kitu cha kuwakomboa. Liyakuna quwwatan lilmuslimina ala almushrikin, ili hiyo fidia au hicho kikomboleo kiwe ni sababu ya kupata nguvu, kuwa nguvu, kupatikana nguvu kwa Waislamu dhidi ya washirikina. Fawafaqa ar-rasul sallallahu alayhi wasallama ra'ya Abi Bakr, ndio sawa sawa kama kwa kumeandikwa fawafaqa ar-rasula, itakuwa ni khata. Fawafaqa ar-rasulu ra'ya Abi Bakr, akawafiki Mtume sallallahu alaihi wasallama rai ya Abu Bakr. Nasema wafaqa ala rai Abi Bakr baada an madaha ra'ya sahibaini faqala inna mithlaka ya Aba Bakr mithlu Ibrahima qala faman tabi'ani fa innahu minni ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Aliwafiki rai ya Abu Bakr radhiallahu anhu baada ya kusifia rai zote mbili za masahaba wawili, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mfano wako wewe Abu Bakr ni kama mfano wa Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposema, atakayenifuata mimi basi huyo ni katika mimi, na yule atakayeniasi basi hakika wewe Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kuhurumia, mwingi wa huruma. Hakuwaombea laana, aliwaombea kwamba Allah tabaraka wa taala atafanya vile anavyotaka, fa innahu ghafurur rahim. Wa inna mithlaka ya Umar mithlu Nuhin, na hakika mfano wako wewe Umar ni mfano wa Nuh. Qala rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Qala, amesema katika Qur'ani imekuja rabbi la tadhar, ewe Mola wangu usiache, ala al-ardi, juu ya mgongo wa ardhi, min al-kafirin dayyara, Katika makafiri usimwache yoyote, waangamize wote. Kwa hiyo wewe Umar mfano wake ni kama ile dua ya Nuh alayhi salatu wassalam, sio tuue. Wa amara alla yafluta ahadun illa bilfidai, na akaamrisha kutochomoka yoyote isipokuwa kwa fidia. Anasema hapa namba 2, wakana min al-asra Wahb bin Umair, alikuwepo katika mateka mtu mmoja akiitwa Wahb bin Umair. Kana waliduhu min ashaddi an-nasi adawatan lirrasuli sallallahu alayhi wasallama, baba yake alikuwa ni katika watu maadui zaidi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Falamma usira waladuhu, alipotekwa mwanawe, ittafaqa sirra ma Safwana ala yusafira ila almadina wa yaqtula ar-rasula sallallahu alayhi wasallama, akaafikiana kwa siri pamoja na Safwan juu ya kwamba asafiri aende Madina na amuue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma qadima almadina, alipofika Safwan alipofika Madina, wakati alipofika Safwan Madina, raahu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fa akhbara ar-rasula fatalabahu waji'a bih. Umar alimuona, Umar ibn Khattab alimuona Safwan, na Umar anamjua, watu wa Maka wajuana. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Rasulullah, nimemuona Safwan amekuja kutoka Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagizia aletwe, wajia bihi, akaletwa. Walamma dakhala qal an'imu sabaha, alipoingia akasema an'imu sabaha, yani salamu za kijahilia, kama mtu asema ingie mahali, habari za asubuhi jamani, au mmeamkaje, badala kusema assalamu alaikum, salamu ya Kiislamu, yeye akasema salamu za kienyeji. Faqala lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad abdalana Allahu tahiyatan khayran min tahiyatik, ametubadilishia sisi Allah maamkuzi mema au maamkizi mema kuliko au mazuri yaliyo bora zaidi kuliko hayo maamkizi yako. Wa hiya salam, nayo ni salamu. Kwa hiyo Kiislamu si Kiarabu. Kiislamu watu husalimiana wakaambiana assalamu alaikum, hiyo ndio salamu ya Kiislamu. Na Allah ametubadilishia salamu iliyokuwa nzuri kuliko hizi za kienyeji ambazo hazina maana zaidi ya kuendeleza utamaduni. Umefahamu? Jambo moja iangalie hiyo hadithi hiyo au maelezo hayo, qad abdalana Allahu tahiyatan khairan min tahiyatik. Na naweza kuifanya bahthi kwa takhriji mlisoma, tutaitafuta vipi? Tuna utaratibu gani kuijua kwamba iko wapi? Na hata kama kitabu huna mathalan, si utaratibu ushasoma, utafanyaje? Mathalan hadithi kama maelezo kama haya, qad abdalana Allahu tahiyatan khayran min tahiyatik, nikisema kwamba hebu jaribu kuifuatilia, fanya takhrij, utaanzia wapi?
Inaingiza takhriji ya kuangalia mpokezi kwa masahaba
Hapa mpokezi nani?
au angalia tamko.
Na
Sema huwa angalia kwa sababu kutubu hadithi na sehemu ya sira
kitabu hadithi na sehemu ya sira.
mujalladi ukaangalia sina mateka, angalia kwa
Mfano kama kitabu gani? Sasa labda Sunan ya Abi Daud.
kama mtindo kwa
Ni kama kitabu gani sasa?
kitabu haya kuna labda ametaja katika sira ukaanzia hapo.
Au wewe mtazamo gani utaangalia wapi?
Namna ilivyo hapana, lakini kwanza
Utaangalia kwenye Shamila. Eh? Kitabu la Atraf kitabu gani?
Mpaka ujue kwamba hadithi kwenye kutubu sita au vitabu vya ashabu kutubu sita ndio utakuwa Tuhfatul Ashraf.
Tena
Sasa utaanza wapi kwenye Tuhfatul Ashraf? Hebu sema.
hapo nitaenda kwa Futuhat Allah.
Ngoja kwanza, kabla Tuhfatul Ashraf utakwenda utaanzia wapi?
Kwenye Tuhfatul Ashraf itakuwa ni tatizo kwa sababu lazima uone
Ndio tatizo hilo unazungumza. Tayib, kwenye Ithafu al-Mahra
nitaenda kuangalia awal kalima.
kwenye mpango wa kalimati bila kujua sahaba. Eti Abu Rahma, maneno kama haya haraka haraka za kufungua Tuhfatul Ashraf utafuta, au kwenye Ithafu al-Mahra inawezekana ukatafuta ukapata. Na sisi tunataka kesho ulete mathalan, inawezekana sio tuambie tu kwenye kitabu fulani mahali fulani mathalan. Taratibu yako kutafuta inakuwaje? Wako wapi watu wanasoma takhrij? Hebu ni waone, mbona wengine wajificha? Basi mmoja itafute, lakini tatizo ni kwamba mweza kutumia Shamila au mkatumie Google, sio? Inakuja na tatizo vitabu. Basi mmesamehewa. Haya, asema thumma sa'alahu an sababi maji'ihi, kisha akamuuliza yeye sababu ya kuja kwake. Kwa nini umekuja? Ma faqala ma ji'ta il tayib, akamuuliza sababu ya kuja kwake. Kwa nini umekuja katika mji wa Madina na wewe katika watu wa Makka? Sisi tumewakimbia, tumetoka kwenye mji wenu, tumekuja katika nchi nyingine hii, unataka nini? Faqala ma ji'tu illa li ajli ibni. Inaonekana huyo Wahab bin babake Wahab bin Umair alikuja na Safwani kwa pamoja. Akasema mimi sikuja isipokuwa kwa ajili ya mwanangu. Faqala alayhi salatu wassalam kalla, akasema Mtume alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam, hapana, bali ittafaqta anta wa Safwan ala kadha wa kadha, lakini umeafikiana wewe na Safwani juu ya jambo kadha wa kadha, nyinyi mmepanga njama. Faaslama Umairu, akaslimu Umair, waqala kunna nukadhibuka bima ta'ti bih, akasema tulikuwa tunakukadhibisha kwa yale ambayo unakuja unatujia nayo, habari unazotuletea ilikuwa tunakukadhibisha. Walakin hadha amrun lam yattali alayhi ahadun, walakin hadha amrun lam yattali alayhi ahadun illa ana wa Safwan, lakini jambo hili hakulitokezea, hakuliona, hakulijua yoyote isipokuwa mimi na Safwan. Hizi njama tulizozipanga ni mimi na Safwani tu. Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallama liashabihi, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba zake, faqihu akhakum, mfundisheni ndugu yenu, waqra'u alayhi alqur'ana, na msomesheni Qur'ani, wa atliqu asirahu, na muachieni teka lake. Tafuta wapi? Ndio ni habari nyingine inavyoonekana, ndio hiyo hiyo, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, yamethibiti au hayathibiti? Takia yaangaliwe. Wa baada rujui ila almadina, na baada ya kurudi Madina, yani watu walipotoka vita vya Badri wakawa wamerudi Madina, hasala khilafun baina baadhi almuslimina fi qismati alghanaim, ilipatikana khilafu baina ya Waislamu katika mgao wa ngawira. Faanzala Allahu qat'an linnizai walkhilafi, akateremsha Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kukata ugomvi na ikhtilafu. Awwala surati al-Anfal, mwanzoni mwa suratul Anfal akasema, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza wewe kuhusiana na ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul, waambie ngawira ni za Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, muogopeni Allah na tengenezeni yaliyopo baina yenu, fanyeni sulhu.
Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, na mtiini Allah na mtume wake mkiwa nyinyi ni waumini. Fataalafat alqulubu ba'da an kadat taftariqu, zikaungana nyoyo baada ya kuwa zimekurubia zinafarikiana, baada ya kukurubia zinafarikiana. Wataraku amra alghanaimi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam yaqsimuha kaifa shaa, wakaliacha jambo la ngamira kwa mtume sallallahu alaihi wasallam azigawe namna anavyotaka, kama hakama alquranu, kama ilivyohukumu Qur'an. Tayib, kirudi katika sehemu ya juu hapo anasema katika namba 3, fawafaqa ar-rasulu ra'ya Abi Bakr, akawafiki mtume sallallahu alaihi wasallam rai Abu Bakr radhiyallahu anhu, wa amara alla yaflita ahadun, na akaamrisha asichomoke yoyote illa bilfida, isipokuwa kwa kutoa fidia kwa kikombozi. Wa kana min 4000 ila 1000 dirham, na ilikuwa ni kuanzia baina ya dirhamu 4000 mpaka mwisho ni dirhamu 1000. Amma alfuqara'u, ama wale mafakiri ambao hawakuweza kujikomboa kwa kupata pesa hizo, faman yuhsinu alqira'ata walkitaba, yule aliyefanya vizuri anayeweza kusoma na kuandika, atahu rasulu sallallahu alaihi wasallama asharatan min sibyani almadina, alikuwa akimpa mtume sallallahu alaihi wasallama watoto 10 miongoni mwa watoto wa Madina, liyuallimahum, ili wawafunze wao. Wakana dhalika fidauhu, na ikawa hiyo ndio fidia yake. Kwa yule anayejua kusoma na kuandika ataambiwa sasa wewe tutakupa watoto 10 wa Madina wafundishe kusoma na kuandika, ndio fidia yako.
Kuna mtu ametaja
Naam.
sasa, kuna mtu mmoja ametaja
Sema. Unasemaje?
Tangulizi ameanza katika min alqasasi almashhura washaia fi kutubi sira an-nabawiyya, asema muhawalatu
Mpe mic. Muhawalatu Umair, naam.
Umair ibn Wahb اغتيال النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة وإخبار رسول الله صلى الله عليه وسلم أو إخبار رسول الله صلى الله عليه وآله.
Liqatli. Anza mwanzo tena, watu wasikie.
Katika utangulizi, kwa sababu kuna natija ameitoa mwisho baada ya kutaja kisa chote, lakini katika mwanzo amesema min as-sahabi al-jalil Umair bin Wahb radhiyallahu anhu.
Kuhusiana na kisa hiki tulichokisoma cha Umair, Wahb bin Umair alipotekwa, sasa baba yake kuja Umair
Naam.
na mwenzake Safwan katika muhawala wao ightiyali Rasuli sallallahu alaihi wasallam, njama zao na mbinu zao walizozipanga kwa ajili ya kutaka kumuua kwa siri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumvamia Mtume wa Mungu. Naam, soma maelezo.
من القصص المشهورة والشائعة في كتب السيرة النبوية محاولة عمير بن وهب اغتيال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المدينة، وإخبار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما له ما دار بينه وبين صفوان في الحجر وفي الحجر، وإسلام عمير عند ذلك مع أن ذلك لم يرد من طرق صحيحة. Mwisho akataja wale waliotaja wanachuoni katika kutub, akasema warawahu qala ibn Ishaq falamma qadima warawahu al-Bayhaqi an Musa ibn Uqba قال فذكره، ورواه عن طريق ابن إسحاق قال حدثني محمد بن جعفر بن الزبير قال فذكره ولم يذكر عروة، وذكره الهيثمي في المجمع عن
Sema Muhammad bin Jaafar ibn Zubair au Muhammad bin Jaafar an Zubair.
محمد بن جعفر بن الزبير، وذكره الهيثمي في المجمع عن محمد بن جعفر عن الزبير بن الزبير في قوله وقال رواه الطبراني مرسلا وإسناده جيد، وروي عن عروة بن الزبير نحو مرسلا أو نحوه مرسلا.
Nakusudia Majma'u az-Zawaid.
وتعقبه الشيخ مساعد الحميد بقوله ولكن في الطريق إليه الشيخ مساعد الحميد
ما تعقب من؟ مساعد
بقوله ولكن في الطريق إليه ابن لهيعة.
عبد الله
وذكر الهيثمي رواية ثالثة للطبراني عن أبي عمران الجويني
عمران وعمران
عمران الجوني لا أعلمه إلا عن أنس بن مالك قال كان وهب بن عمير شهد أحدا كافرا فأصابته جراحة.
الجوني
وأخرجه ابن سعد مختصرا مرسلا عن عكرمة.
يعني ذكر أنه شهد أحدا وهو كافر، إذن في بدر ما أسلم.
نعم، فأصابته جراحة. وأخرجه ابن سعد مختصرا مرسلا عن عكرمة، وفيه أن إصابته بالجراحة كان يوم بدر، كانت يوم بدر. ورواية الطبراني الأخيرة عن أنس أن ذلك يوم أحد، وفيه تسميته وهب بن عمير. وفي آخر رواية ابن إسحاق قال فلما قدم عمير مكة أقام بها يدعو إلى الإسلام فأسلم عن يديه ناس كثير. ويبعد أن يكون هذا أن يدعو إلى الإسلام وسط كفار مكة المكلومين لتوهم في بدر، بل ويؤذي من خالفه أذى شديدا، ثم إسلام عدد كبير على يديه. وقد أشار إلى ضعف القصة الدكتور أكرم العمري
أكرم ضياء العمر katika
والشيخ مساعد الحميدي وتوسع في تخريجها.
دكتور أكرم ضياء العمر من السيرة النبوية الصحيحة الجزء الأول والثاني. نعم، أشار إلى ضعف ذلك
سواء ما شاء ولم يثبت. هنا كتاب مثلا ما شاء ولم يثبت في السيرة النبوية.
سعد الحميد، سعد الحميد ambaye fanya tahqiq ya sunan ya Said bin Mansur. Naam, amkisha kwa hiyo hakuna habari ya alhasil
كان ضعيف kwa sababu Akram al-Umari inaonekana yeye anafanya tahqiqi sio katika mambo ya sira, anafanya kufuatilia isnad.
dhaif, inataka kuangaliwa, tunataka kuangaliwa kisahihi. Habari nyingi katika sira zinataka kuhakikiwa na si kwamba kila kitu kinachukuliwa. Alafu hizo habari zilizotajwa sidhani kama ni kwa mtiririko huu, kana habari ziko vipande vipande. وفيها ما لا يثبت وفيها ما لم يثبت. فليؤذن المؤذن ثم نكمل الدرس السابع إن شاء الله. الدرس السابع المشروعات، درس سابع مشروعات، vitu vilivyowekwa katika sheria. Lakini katika lugha nyingine zikuona kwanza mashruu kadha, wanakusudia zile project. Project inakuwa maana yake nini? Miradi. Sasa sio hii. Hii ina maana vile vitu vilivyowekwa katika sheria. Katika neno la Kiarabu za kutoa mashruu kadha, mashruu hafri al-abar. Kwa sijui kwamba sheria la pale mashruu kwa maana ya mradi wa kuchimba visima, mashruu hafri abar al-irtiwazia mathalan, au mashruu kadha. Kwa hiyo hapa al-mashru'at mradi wake ni vile vitu vilivyowekwa katika sheria. Katika hivyo ni tahwilu al-qibla, saumu ramadhana, zakatul fitri, zakatul mali, salatul eidain. Atavizungumza vitu vyote hivyo katika karatasi moja tu, katika nukta tano. Nukta ya kwanza, kubadilishwa kibla kutoka kuelekea katika upande wa Masjid al-Aqsa kama tulivyosoma katika Qur'an katika al-juzu athani katika ya sura al-Baqara, kubadilishwa kibla kutoka Bait al-Maqdis au al-Masjid al-Aqsa kuelekea Makka.
Almasjid alharam. Saumu Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mambo ambayo yamewekwa na sheria. Zakatul fitri, kuwekwa zaka ya fitri. Zakatul mali, kuwekwa zaka ya mali. Na salatul eidaini, swala ya Eid mbili. Anasema fi sanati thaniyati min alhijra tahawalat alqibla, katika mwaka wa pili hijiria kilibadilika qibla min baiti almaqdis ila alkaabati, min baiti almaqdis ila alkaabati, kutoka baiti almaqdis kuelekea Kaaba. Baada an dhalla almuslimuna yastaqbiluna baita almaqdis 16 shahra, baada ya kuwa Waislamu wanaelekea Bait al-Maqdis kwa muda wa miezi 16, na pia imepokewa 17. Wa fi shahri Sha'bana aujaba Allahu sawma Ramadhana ala almuslimin, na katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Shaabani aliwajibisha Allah Waislamu kufunga mwezi wa Ramadhani, aliwajibisha Allah kufunga mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu, liyadhuqa as-saimu shiddata al-ju'i wal-'atashi, ili apate kuonja aliyefunga ukali wa njaa na kiu. Lakini katika Qur'ani imeelezwa tofauti na hivi, kama hili lipo basi liko ni dhimni tu, lakini lengo la kuwekwa saumu ni nini? La'allakum tattaqun. Angesema hivyo tu ingetosha. Kwa hivyo pangebebwa mambo mengi hapo ndani kuliko kuifanya kwamba hii ndio illa kubwa, ili wapate kuonja Waislamu ukali wa njaa na kiu. Fatalinu au fatalina nafsuhu, ipate kulainika nafsi yake, wayatahadhaba khulquhu, na ipate kutakasika tabia yake. Fayashhula alayhi badhlu sadaqati, ili ipate kuwa sahali kwake yeye kutoa sadaka. Ndio lengo hilo, lengo la'allakum tattaqun. Wafiha, na katika mwaka huo huo wa pili, aujaba Allahu zakata alfitri, aliwajibisha Allah zaka ya fitri, rahmatan bilfuqarai walmasakini wadhuafai, kwa sababu ya kuwahurumia mafakiri na maskini na madhaifu, wasaddan bihajatihim, na kwa lengo la kuziba ile haja yao, walidkhali sururi alaihim, na kwa ajili ya kuingiza furaha juu yao. Wafiha, na katika mwaka huo huo wa pili, aujaba zakata al-amwali, aliwajibisha Allah zaka ya mali, wa i'taaha lilasnafi thamaniya, na kuwapa akawajibisha kuwapa hiyo zaka mbea nane, watu wa aina ni makundi manane, asnafu zile. Litaduma almahabbatu, ili yapate kudumu mahaba baina alaghniyai walfuqarai, baina ya matajiri na mafakiri. Fayataawanu wa yatanasaru, ili wapate kusaidiana na ili wapate kunusuriana. Wayantadhima al-amnu, na ili ipate kutungika amani, yani iwepo amani, kuwe na amani. Kwa sababu kama ikiwa mambo hayo hayapo, hakuna rahma, kila mmoja anaangalia yeye mwenyewe tu, ubepari, kuna tazalikana na kundi fulani la mujrimun na kutaka kupora mali za watu wengine. Wa fiha sanna sallallahu fiha sanna salata al-eidain au sunna, itakuwa sanna. Na katika mwaka huo huo Allah akaweka sala ya Idi. Hii itikadi yake, sababu Shafi'i katika Shafi'i al-madhhab, yeye ni Shafi'i al-madhhab. Kwa hiyo wanaona kwamba salatu al-Eid ni sunna, salatu al-Eidain, ambao wengine katika wanawachuoni wanaona kwamba ni wajib. Liyatamakkana bina'u al-balad al-wahid, ili waweze kumakinika, ili wamakinike watu wa mji mmoja, min al-ijtima'i fi yawmai Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, katika siku mbili za Eid, Eid ya Fitri na Eid al-Adha, watu wa mji wote wakusanyike kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo hizo ndio dondoo za darasa hiyo. Anasema hii ndio khulasatu sana thania, huu ni mwaka wa pili, ni mambo yaliyotokea. Anasema fi sanati thania hadathat ghazwatu Waddan wa Buwat wal-Ushaira wa Badr al-Ula. Katika mwaka wa pili vilizuka vita vya Waddan, Buwat, al-Ushaira, Badr al-Ula wa Qarqarat al-Kadr. Walam yakun fil jami' harbun, na havikupatikana katika sehemu zote hivyo vita. Wa fiha hadathat ghazwat Badr al-Kubra, na katika mwaka huo huo vilizuka vita vya Badri kubwa. Idh kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam liyata'arrada 'iran liquraish, pale alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuukinga msafara wa Quraish. Wa ma'ahu 313 rajula, na hali ya kuwa pamoja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 313. Walamma alimat Quraish bi khurujihi, walipojua Makuraishi kutoka kwake, arsalat 950 rajula, wakapeleka watu 950. Faqatalahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hatta inhazamu, wakapigana, akapigana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakashindwa hao makafiri. Wakutila minhum 70, wakauawa katika hao makafiri watu 70. Wa usira 70, na wakatekwa watu 70. Walam yuqtal min almuslimina illa 14 rajula, na hawakuuawa katika Uislamu isipokuwa watu 14. Waqad hattama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam alfidaa ala al-aghniya'i, na akawajibisha hatama, kwa maana kuwajibisha, akawajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukombolewa kwa wale matajiri. Faftadatuhum Quraish, Makuraishi wakawakomboa. Amma alfuqara'u fafida'uhum ta'limu sibyani almadina, ama mafakiri kule kukombolewa kwao kulikuwa ni kuwafunza watoto wa Madina alqira'ata walkitaba, kuwafundisha kusoma na kuandika. Wa fi hadhihi sana hadathat ghazwat Bani Qainuqa, na katika mwaka huu vilizuka vita vya Bani Qainuqa. Wa hum qaumun min yahudi almadina khanu alahad, nao ni watu katika mayahudi wa Madina waliofanya khiana katika ahadi. Fahasarahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akawazingira wao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataradahum min almadina, na akawafukuza akawatoa wao Madina, wakenda wakafa mbele ya safari. وفيها تحولت القبلة من بيت المقدس إلى الكعبة، na katika mwaka huo huo kilibadilika kibla kutoka Bait al-Maqdis kuelekea Kaaba. Wafuridha saumu Ramadhana wa zakatul fitri wa zakatul amwal, na ikafaridhishwa saumu ya Ramadhani na zaka ya fitri na zaka za mali. Wa sunnati salatul eidain, na ikawekwa vile vile swala ya Eid mbili. Watazawaja Ali bi Fatimata, na Ali radhiyallahu anhu akamuoa Fatima radhiyallahu anha. Wa umruhu 21 sana, na hali ya kuwa umri wake Ali ni miaka 21. Wa umruha 15 sana, na umri wake Bibi Fatima ni miaka 15. Wa fiha dakhala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bi Aisha, na katika mwaka huo huo aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Aisha, lakini alikuwa kamuoa Makka akaja naye Madina, lakini mwaka huu ndio aliingia kwake rasmi. Wasinnuha idhaka 9 sanawat, na umri wake wakati huo ni miaka 9. Wa fi hadhihi sanati tuwfiyat Ruqayyah bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na katika mwaka huu alifariki Ruqayya binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huo ndio khulasa, au hiyo ndio khulasa ya mwaka wa pili. Kwa insha Allah darasa nyingine tutaanzia as-sanatu athalithatu min al-hijra. Kwa ufupi ni kwamba kitabu hiki kinatoa baadhi ya madondoo tu katika tarikhi au katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapata kufahamu tu kwamba kulikuwa na hili, kulikuwa na hili, kulikuwa na hili, lakini sira hasa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kuisoma imekusanywa katika al-Jawami', kama katika Sahih al-Bukhari, katika Sahih Muslim, katika Jami' at-Tirmidhi, kadhalika vitabu vya Shamail kama Shamail at-Tirmidhi, Shamail al-Muhammadiyya, utaona wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vitabu vikubwa vya sira kama sira ya Ibn Hisham. Ibn Hisham ameandika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu, katika juzu 4 maarufu, kitabu chaitwa As-Siratu an-Nabawiyya au Siratu Ibn Hisham. Kadhalika al-Imam Ibn Sa'd katika Tabaqat, kadhalika al-Imam Ibn Jarir al-Tabari katika kitabu chake. Lakini vitabu hivi tunavyovitaja ni vitabu vya riwayati vinahitaji upembuzi wa hali ya juu, kama kitabu cha Muhammad bin Jaafar ibn Jarir al-Tabari. Kadhalika katika kitabu cha al-Imam Ibn al-Qayyim Zad al-Ma'ad fi hadi khair al-ibad, mtu kama yuko nacho basi ni vizuri akawa anapita mara kwa mara kwenye kitabu hiki akaangalia sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, yeye katika juzu ya kwanza ameanza na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika al-Imam Ibn Kathir Abu Al-Fida Umar bin Ismail Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika al-Bidaya, na pia vile vile ana kitabu cha sira ambacho imefanya tahqiqi vile vile na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Na katika vitabu vilivyohakikiwa kitarikhi, ukisoma pia utapata faida katika upande wa kihadithi, ni kitabu cha Dr. Akram Dhiya Al-Umari katika mujalladi mbili, As-Siratu An-Nabawiyyah As-Sahiha au As-Siratu An-Nabawiyyah As-Sahiha, ambacho ni muqarrar wa sira katika Kulliyatul Hadith, nadhani mwaka wa pili, juzu mbili ziko Kulliyatul Hadith, unasoma kitabu hicho, kitabu kizuri katika upande wa riwaya na nakdi za riwaya, matna wa sanada. Kadhalika kitabu kingine ambacho pia ni katika vitabu vya mwanzo kuvisoma vya sira ni kitabu Ar-Rahiqul Makhtum cha Safiur Rahman Al-Mubarakfuri, kitabu la ba'sa bih, isipokuwa lugha yake ni ngumu kwa mubtadiin. Na hii ndio maana tukaamua tuchukue kitabu ambacho kitakuwa kina wepesi kwa mubtadi kusoma na kuelewa. Kwa inshallah tukimaliza hizi juzuu tutasoma Ar-Rahiqul Makhtum. Ar-Rahiqul Makhtum. طيب kuna swali lolote? Allah.
Maelezo aliyotoa Imam Al-Manar Munif
Al-Manar al-Munif fi as-sahih wal-dha'if Shaykh Ibn al-Qayyim. Naam.
Sinji ameweka ilikuwa tumbo lake, bila shaka ni kashfu al-awra,
Kasema nani? Hii ya mwisho ndio kuuliza, kasema nani?
si auratu ar-rajul.
Ma baina surati wa rukba. Sasa kwa kufungua sura kufungua tumbo.
Sasa fungua tumbo au sura isionekane,
Inawezekana? Endelea.
alafu mbele za watu, mbele ya safu ya masahaba, yani kwa makharim murua kiasi fulani kwa Mtume
Alikuwa anajua kavaa nguo gani? Ukifikiria alikuwa kavaa nguo gani?
kwa aina yote kamisi
La, pengine kavaa mashuka mawili. Kafunga shuka moja hapo, nyingine kafunga juu. Kuna wepesi tu. Haiwezekani. Ndio mavazi ilikuwa wanavaa.
mavazi ya vita, sasa mtu akasema mtu ashuka moja huku moja huku.
Watu wavaa wakati vitani. Endelea.
Sasa uoni wangu ni maelezo yalisema mfano Sheikh Albani pale anasema ukiangalia maelezo ya Ibn Qayyim
Katika Al-Manar al-Munif, kunayo Al-Manar. Kitabu kizuri na ni risala ndogo tu, sidhani kama yazidi, ikiuzwa kama yafika hata shilingi 15,000. Si ndio hivyo? Umeona bei gani? Uko nayo tu lakini. Kitabu kidogo sana. Sema chapa kama mfano kama chapa nilionao mimi ni ya mujallad na karatasi zake ni za fidha, za hizi dhahabi. Pengine kama utaipata itakuwa 20,000, 25,000, lakini kwa kawaida humu utakuta sijui kama yafika zaidi ya 10,000 au 15,000 kama ipo madukani.
sijui.
Hili ndio tatizo sasa. Maelezo yaliyotajwa ni maelezo sahihi kabisa, na habari hii inahitaji kuiangalia. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameizungumza, na siku zote pia Sheikh Al-Albani katika ufundi alionao anapofanya nakdi ya riwaya, basi uangalie pia sanad na uangalie na matn.
Lakini si vibaya mtu kwa faida zaidi anaye akafanya utafiti, lakini maelezo aliyotoa ni maelezo sahihi na atajua kufanya kazi, kuyafanyia kazi. Na huko ndio kusoma. Utafanyaje sasa? Utaanza hatua gani?
Kama kuna uwezekano natafuta hiyo silsila kuangalia ya maelezo gani Sheikh Albani ametoa.
Yule Abu Suhail auzi silsila.
Hivyo
Auzi? No?
kumalizia.
Khair inshallah. طيب سؤال kama liko. تفضل.
Alafu huenda baadhi ya zingine zikafanana na al-akhi
Naam.
hapo, kwa sababu katika hadithi zake ilionekana yule Sawad kama alikuwa amevaa nguo, lakini Mtume alipoambiwa kuingia peke yake sasa hapo
Ulijuaje kama alikuwa kavaa nguo?
kiuhalisia ni kwa sababu tumbo ni sehemu ya aura.
Ndio tumeeleza sasa hivi hapa. Tumbo aura au kitovu?
Tumbo yani kitovu kipo katika sehemu ya tumbo vile vile.
Kitovu kiko katika sehemu ya tumbo, lakini tumbo sio kitovu. Endelea.
Sasa swala la kwanza ni hapo habari ya kusafi hapo. Alafu swala la pili ni kuonyesha aura, yani pale ilikuwa ni njia ya kuonyesha aura.
Hakuna kwenye shauri hapo. Alafu habari kama tumetangulia kusema kwamba inahitaji kufanya tahqiqi, kuangaliwa. Pamoja na kwamba wakati mwingine za kuridhika kwamba Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani amesema kadha, lakini pia kuangalia na kuhakiki zaidi kwa talibul ilmi ni aula, ni aula. Kwa ni habari itakuhakikiwa. Lakini mashekhe hapa wanatoa udhuru, wanasema vitabu ndio tatizo. Ni masala ya kuhakiki, hata kitabu kimoja wala vitabu viwili. Si unaendelea kuuliza? Nani kaandika swali hili? Takana jirekebishe katika kuandika. Kwa sababu tunasema tunaruhusiwa jambo hili ni hasa kwa mtume, akaandika swad katika mabano. Haya ni mambo tuandika kila siku, tunazungumza kila siku kwamba haifai kuandika swad au kuandika SAW, mambo yasiyofaa. Andika sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo takana waandishi wanapoandika wajirekebishe. Hii ni ada ya watu wa bid'a, ndio wanaofanya namna hiyo. Ahlusunna wana mambo haya. Na pia nilieleza hapa siku moja au zaidi ya mara moja kwamba Imam Suyuti katika Tadribu Rawi anaeleza kwamba awwalu man fa'ala dhalika quti'at yadu, qutiyat yadu, mtu wa kwanza aliyefanya jambo hili mkono wake ulikatwa. Alizusha bid'a ambayo Allah akamfanyia intiqam akakatwa mkono kwa sababu ya kuandika sad, andika sal'am, sad ain lam mim, andika sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena karatasi kubwa kabisa, ibaki nafasi. Kwa hiyo huyu tutamlipa kutokumjibu. Mara nyingine jirekebishe. Tayib, hii ni kwa wote wafahamu. Naam, swali jingine kama lipo. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.